Haujambo mtazamaji wa KDM, dua la mgambo likilia kuna jambo na subira ya vuta heri. Karibu Alpha na Omega, tovuti kuleteao taarifa habari, baadaye wa siku kufuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Katika habari za dunia wiki hii na iliyopita, Malkia Elizabeth aaga dunia. Katika habari zingine, William Kipchirchir Samoei Arap Ruto ndiye rais mpya wa Kenya. Na katika habari zingine, wanajeshi wa Ukraine walivamia kusini na wanajeshi wa Urusi wakimbia sehemu mbadala. Mwanamke mmoja mwenye asili ya Cameroon ametiwa baroni mjini Atlanta, Georgia kwa mashtaka ya mauaji. Habari kamili. Malkia Elizabeth Alexandra Mary Windsor ameaga dunia. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1926 kule Berkeley Square mjini London. Mtoto wa Albert na York, wa York na ambaye ni mwana wa pili wa George wa pili. Amesifika kwa umaarufu wake nia ya kudumisha utawala wa kifalme. Wengi walimtambua kama mama mkoloni aliyenyanyasa weusi na mkono wa chuma. Kwa mjibu wa BBC, wote Elizabeth na Margaret Ross walizaliwa kati ya mwaka 1926 na 1930 na hawakwenda shule ila walisomea nyumbani. Akiwa na miaka 6 pekee alionyesha umaarufu wake wa kumiliki uongozi na alitamani kuwa na farasi na mbwa wengi. Hata Winston Churchill ambaye atakuwa waziri baadaye alimtambua kama aliyekuwa nia ya kiutawala. Habari hizo zaendelea kusema majukumu ya ufalme wa Uingereza na hata duniani yamepungua. Ilibidi kuundwa First Buckingham Palace kusaidia kujiunga na wasichana wa miaka yake asije akawa upweke. Wakati huu pia, kwa maoni ya wengi, ulipungua utawala wa kifalme, na baada ya kifo cha George wa tano mwaka 1936 mwanaye David akawa Edward wa nane. Alioa Malkia Wallis Simpson ambaye hakukubaliwa kwa msingi wa kidini na kisiasa. George wa sita alimpa Elizabeth mwelekeo mpya na ili yafaulu kiutawala. Kwa nia ya kuboresha uhusiano wake na umma, Elizabeth na George walifungua milango yao kwa wanahabari ikiwemo BBC, jambo lililoleta vurugu na msukosuko na wengi kubadili nia yao ya Uingereza na hata kuwepo kwa maoni ya kumaliza ufalme na wengi kutoa maoni nchi yao iwe demokrasia. Wengi watakumbuka akiandamana na malkia na mfalme katika shughuli za kitaifa. Walikutana na Philip akiwa na miaka 18 mwaka 1944, akajiunga na kikosi maalum cha wanajeshi mwisho wa vita vya pili vya dunia. Wote wawili hao, Philip na Elizabeth, walipata upinzani kuhusu kuchumbiana kwao, kwani Philip alikuwa wa kigeni na babaye Elizabeth hakutaka kuachana na bintiye, lakini baadaye walioana na mengi yakafuata. Katika habari zingine, William Kipchirchir Samoei Arap Ruto ndiye rais mpya wa Kenya. Kwa mjibu wa Taifa Leo, Citizen TV na mitandao kibinafsi, baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo ukiongozwa na Martha Koome kutoa hukumu kwamba uchaguzi wa mwaka huu ulienda vyema na hapakuwepo na yeyote na pia kuondolewa makosa yeyote, basi wakamuondolea makosa yote mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Bwana Wafula Chebukati. Ni rasmi kwamba Ruto ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Haya yalifanyika kwenye hafla iliyopambwa kule Moi Kasarani. Rais na makamu wake walikula kiapo mbele ya hakimu mkuu Martha Koome na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anna Amadi. Katika sherehe hiyo, rais na naibu wake hupokea stakabadhi maalum na katiba ya Kenya. Pia viongozi hao huapa kutumikia nchi bila mapendeleo ama chuki. Rais Ruto alihudumu kama makamu wa rais kwa miaka 10 chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Habari zingine, na kwa mujibu wa gazeti la Taifa, Rais mpya William Ruto amewateua majaji wanne waliopendekezwa na JSC ambao ni tume ya huduma ya mahakama. Walioteuliwa ni Muchelule Aggrey Ostule, Korir Weldon Kipyegon, Oduna Vincent na Professor Joel Mwaura Ngugi. Alitia saini arifa mbili za gazeti ya serikali, wawili wengine wakiwa majaji wa mahakama ya rufaa, wawili wakiwa na mazingira na ardhi, hawa wakiwa ni Cheruiyot Omange, Judith Elizabeth na Makori Evans Kiago. Wanajeshi wa Ukraine walivamia kusini mwa wanajeshi wa Urusi na walikimbia sehemu mbadala ili, lakini wanajeshi wa Ukraine walopanga kuvamia sehemu ya mashariki. Kwa mjibu wa BBC, Ukraine kupitia rais wao Zelensky amepata ushindi mkubwa kupitia mpangilio mpya ambapo wamefaulu kuwasonga kilomita 3,000 mraba ama maili 1,158 mraba, maeneo yaliyokaliwa na wanajeshi wa Putin kitambo. Kwa mjibu wa BBC, awali Ukraine ilipoteza Donbas, lakini wanajeshi wa Ukraine wakakomboa Kiev, Crimea na kwingineko. Haya yalifanyika katika siku chache tu, jambo lililowashangaza mashariki na pia mashirika ya ulinzi Marekani na hata Uingereza. Maeneo mengine yaliyokombolewa ni Izm na Kupsk, kambi za jeshi ambapo walitumia kama akiba ya silaha. Mwanamke mmoja mwenye asili ya Cameroon ametiwa baroni mjini Atlanta, Georgia kwa mashtaka ya mauaji. Alikuwa ni mteja wa kawaida kwani tumetoka nchi moja, akasema dereva wa taksi. Mara alipata simu kutoka dispatch ofisini kwamba yawezekana amembeba mteja aliyemshukiwa hatari na ana silaha na atafutwa na polisi. Dereva hakuogopa kwani alimuelewa mteja wake tangu kitambo. Palikuwepo na magari ya zimamoto na polisi kila mahali. Kwa mjibu wa YouTube Pink Book na mitandao ya kibinafsi, Leis Akenya aliingia Marekani miaka mingi iliyopita, akajiunga na Georgia State University. Alipata master's degree aliposomea accounting engineering finance. Baada ya miaka miwili alipata master's degree nyingine ya information system audit and control. Alijiunga na BDO USA kwa kile chaitwa internship akiwa wa kuwapo wasia kifedha na jinsi ya kuepuka hatia za ushuru. Miaka 7 baadaye alijiunga na BDO tena kama IT Audit Manager na kugundua wakurugenzi wake walihusika na ulaghai, wizi wa fedha kati ya miezi 8 mwaka wa 2019 na 2021. Alipiga filimbi kwamba kulikuweko na wizi na mvutano wa vuta ni kuvute ulianza, huku akiwakilisha kesi kadhaa kwenye mahakama mbalimbali bila fanaka. Kuna habari kwamba kwenye kurasa 600 alizowasilisha kwenye mahakama ya upeo mjini Atlanta, ushahidi ni wazi kwamba kulikuwepo na wizi kwenye kampuni ya BDO na akiwa mkaguzi msingi, na pia alitoa ripoti hizo kwa mahakama. Baada ya kampuni ya BDO kujua kwamba alikuwa na ushahidi wa kutosha kwa ushirika na wakurugenzi wa nyumba aina ya kondo aliyomiliki kule Atlanta, walitumia funguo mbadala kufungua na kuvunja safe, huku wakimuibia makaratasi muhimu. Fauku wa juhudi zake kupata usaidizi wa serikali na hata polisi, malalamishi yake yaligonga masikio viziwi. Alitoa habari hizo kwenye mitandao akiongeza walaghai walivyoingia kwenye nyumba yake na kuchambua kompyuta yake na pia kumuibia ushahidi.
Mwenye nguvu mpishe. Hapo ndipo alitembea katika anwani ya 1280 kule West Atlanta alipoishi mkurugenzi wa nyumba Michael Shinners mwenye miaka 60 na kumpiga risasi na kujeruhi mfanyikazi mwingine. Kisha baadaye akamwendea Michael Horne mwenye miaka 68 ambaye ni injinia wa mjengo na kumjeruhi. Alienda anwani ya 1100 Peachtree na kumsaka mkurugenzi wake wa kitambo kule BDO Wesley Freeman na kumpiga risasi. Aliondoka jumba lile akipiga simu huduma ya taksi aliyozoea. Fauku wa polisi wengi na hata ndege zikitumika, Kimei aliweza kusafiri hadi uwanja wa kimataifa wa JF Kennedy mahali alipotiwa baroni. Kesi yake yaendelea, imefikishwa mahakamani. Ungana nasi tukifuatia habari hizo. Katika habari za michezo, Liverpool yatandika Ajax mabao 2-1 katika UEFA kule ungani Anfield. Hayo ni kwa mujibu wa Taifa Leo. Katika ripoti za fedha, dola moja Marekani kwa wakati huu ni shilingi 120 na senti 39 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2329 na senti 83 shilingi ya Tanzania. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3817 shilingi ya Uganda. Kwa wakati huu dola moja badilisha kwa naira 428.31 naira ya Nigeria. Dinar moja Kuwait kwa wakati huu ni shilingi 389 na senti 87 shilingi ya Kenya. Dinar moja ya Libya kwa wakati huu ni shilingi 24 na senti 36 shilingi ya Kenya. Euro moja kwa wakati huu ni shilingi 120 na senti 18 shilingi ya Kenya. Rial moja ya Saudi Arabia kwa wakati huu ni shilingi 33 na senti 10 shilingi ya Kenya. Randi moja ya Afrika Kusini kwa wakati huu ni shilingi 6 na senti 88 shilingi ya Kenya. Katika hali ya anga, Madrid, Hispania kwa wakati huu ni 69 Fahrenheit. Atlanta kwa wakati huu ni 80 Fahrenheit na mawingu. New York ni 76 Fahrenheit. Seattle, Washington ni 66 Fahrenheit. Dallas, Texas ni 88 Fahrenheit. Dubai kwa wakati huu ni 91 kwa viwango vya Fahrenheit, na Hiroshima, Japan kwa wakati huu ni 82 kwa viwango vya Fahrenheit. Nairobi kwa wakati huu ni 60 Fahrenheit na mawingu yaliyo na mvua hapa na pale. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za wiki kwa leo. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Damaris, fundi wa mitambo Injinia Josi Wairimu, mhariri wa habari hizi Padi wa Towing Services, wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo Kikuu cha Hekima Nairobi, Santana Nyambura wa Ujerumani, Salome Gichuki wa Canada, Dina Bright wa Dar es Salaam Tanzania, pia Esther Nduta wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Na usibanduke, kwani KDM yaendelea na vipindi vingine. Na kumbuka, ukiona neno usiposema neno hautapatikana na neno. Asanteni.